Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo kukutana nawe kwa kuendelea kufuata matangazo yetu na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, ripoti za naripota wetu kutoka eneo tofauti, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Antoine Malashi kwa upande wa pili, langu jina ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Kwa niaba ya wote watakaosikika kwenye uchambuzi huu nasema asante na karibu. Na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari pia unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, za leo zinasomwa naye mwenzangu Bi Bukuru Tantini Aldama. Karibu.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii. Tutakuwa katika mji wa Baraka. Mwili bila uhai wa kitoto kichanga wa takriban miezi 6 umekutwa kwenye jalala siku ya kwanza ya wiki hii ya tariki 17 Juni mwaka huu ndani ya kata ya Kalingaside, eneo lisilo mbali na redio ya kijamii Kivu. Na huko Nemba, shirika la kiutu la Help Children limejumuika kwa pamoja na wazazi na watoto ili kusherekea sikukuu ya mtoto wa Afrika ambayo husherekewa kila tariki 16 Juni ya kila mwaka ndani ya kijiji cha Nemba. Siku ya kwanza ya wiki hii tunayo. Kwa jambo hilo, shirika la rahia pa Nemba limepongeza vya kutosha kwa shirika hilo kuandaa sikukuu hiyo ndani ya kisanga cha Ubwari. Mchumbe wa mkulima huko mjini Kinshasa, balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo amekutana naye mbunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira Justin Bitakwira. Mazungumzo ya malida hao wawili yalilenga kutathmini kwa pamoja juu ya kuzima hali ya mzozo kati ya baadhi ya wazalendo CNPSC dhidi ya Biloze Bishambuke. Mazungumzo yamefanyika pa Kinshasa siku ya kwanza hii. Na huko katika mji wa Kinshasa, spika wa bunge la taifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Vital Kamerhe alitangaza kwamba mshahara wa wabunge wa taifa kwa muhula huu utakuwa wa milioni 14 faranga za Kongo, sawa na dola 5,000 za Umarekani. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma.
Naam, asante Bi Bukuru Tantine. Wacha nianze uchambuzi wenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Idara ya mazingira mjini Baraka imewataka raia wa jiji hili kutokukata miti ya matunda kiolela kwa ajili ya kuunguzia tofari, hasa wakati wa kipwa. Hivyo ni katika ile hali ya kulinda vyema mazingira ndani ya mji huu wa Baraka. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Sungula Rashidi Augustin, kiongozi anayehusika na mazingira katika idara hiyo, amesema kuwa kabla ya kukata mti ni lazima kuwasili kwenye ofisi ili kupata maelezo.
Kukata miti kiolela kunakatazwa, hasa miti ya matunda inakatazwa katu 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 katu, asikate miti hiyo kwa sababu tuko na bezo ya kula matunda pia. Sasa ikiwa inapatikana barabarani, ikiwa inapatikana ndani ya parcele, unapenda ujenge, fika kwenye ofisi husika ikupatie ile ruhusa na unakata, lakini siyo hivi kwa kujikatia kiolela. Na ndio maana vibarua hivi vimezagaa. Tuliomba polisi ituakompanye, tulienda meya wa jiji vile vile atuakompanye, na vile vile radio zetu za mahali zizidi kutangaza habari hiyo. Inakatazwa katu katu, na yule atakayekamatika kwa kufunga masikio Ile wanaita katika lugha ya Kimombo il fait sourde oreille, atahukumiwa na vyombo vya sheria. Ikiwa anapenda kukata mti wa matunda, unazuia kitu kimoja. Naweza leta mfano, ukiwa ndani ya parcele na parcele yenyewe inahitajika kujengwa, huu mti unazuia pasijengwe nafasi ile, unastahili ukatu. Na wakati wa kukata ita kitengo kenye kuhusika anakuja kufanya manketa, naangalia wi inastahili ikatiwe, na hapo inakatiwa. Inaweza ikakatiwe bila hata kafaida kadogo.
Huyo mwishowe ametaja kuwa yeyote atakaye naswa akiwa anakata mti kinyume na sheria, adhabu yake ni dola 500 pesa za Marekani.
Hakika hakika, baba mtangazaji, adhabu ziko pale ku parke, yaani ku mahakama wanajua adhabu hizi, pale kula polisi wanajua adhabu hizi, pale ku meya wa jiji adhabu hizi zinajulikana, na sisi wenye kuongea hapa tunajua adhabu zile zinajulikana. Atalipa amande ya dola 500. Hizi dola 500 zenye ungenunulia watoto kabuchungu wa kule waishi, walipie watoto kumasomo, ziende mu hali yako ya uyangu yangu ya kuziba masikio. Adhabu ziko, mwenye atakamatika atahukumiwa na vyombo vya sheria vipo. Yeyote ambaye ana mti wa matunda kama vile embe, akipenda aungole ama aukate kwa sababu fulani, afike kwepesi kwenye ofisi yenye kuhusika, apewe ruhusa ile ya kuitoa, sio kujiamulia na kufanya jinsi anavyopenda. Hapana.
Daima katika muji wa Baraka ni kwamba mwili bila uhai wa kitoto kichanga wa takriban miezi 6 umekutwa kwenye jalala siku ya kwanza ya wiki hii ya tarehe 17 Juni 2024 ndani ya kata la Kalinga Sidi, eneo lisilo mbali na Radio Kivu. Kwa mujibu wa baadhi ya raia tuliozungumza nao, wametaja kwamba ni ghafla walikuta mwili huo uko kwenye jalala pasipo kufahamu aliyetenda kitendo kile kiovu cha kutoa mimba. Hata hivyo, hawa wameomba kwa serikali kufanya uchunguzi ili kubaini mwanamke aliyetenda kitendo kile na apate kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Baba, yani ni kitu moto ya mshangazo sana ndugu yangu. Kwanza maana kila mtu wote kabisa hapa anashangaa sana na bakulia hapa bila alia jua kuona kabisa kwa huyu mtu benye ambaye alifanya hivi. Kwa maana yani hapa maana kuko bingine benye ambaye pia yani baba na banakosa watoto na kuko na bingine benye ambaye maana paka saa abalali mwa nyumba kuko vingine wake mabunyumba maana zina tu kwa ajili ya mtoto, lakini kabisa kwa huyu moya yani kiumbe kenye ambaye kingale maana ni kidogo sana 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 anakitoa, maana ni kitu kenye ambaye kinashangaza tu sana sana tu na sisi ba garçon.
Hii hali kwangu haiko hata mzuri. Juu kuko wenzangu wanamke banaolewa wanafanya miaka 5, miaka 10 abapate hata uzazi. Mimi wengine nilikuwa narudishaka. Hii ni hali ya mubaya sana. Serikali ingitafutisha tu mwenye alifaa hivi kisha imkamate na impatie hata punition. Kubenzangu bafie mimi nitabalomba vraiment s'il vous plaît sana. Hii ile inatokea hivi wasimake wala na isibakutanishake hata. Bajikali tu wanabeba kama kwa wanasoma kama wanaogopa wazazi yao, vraiment bajikali tu wazale boka bakimbia hata kwao waende ngine fasi baende wazale kisha wale watoto yao. Hii hali ya kufa hivi haiko hali ya bien.
Maake hali nasikitisha sana kusema banamuke kwa mtu alifai kitendo antuka ni mlozi kabisa, ni mlozi mwao mbaya sana. Hii kitendo kya kutoa mtoto maisha endelea miezi ya kuzaliwa ikie mtupa hapo, alifaa mbaya sana tena sana. Basi wenzangu nitatoa conseil kama wanapendana na garso na anajikuta naye mimba, najitahidi azale tu pale ya kutupa mtoto juko wengine wako na walilia, pengine wako na watafuta wanawakosa kutafuta hadi madawa ndio wapate, lakini wanawakosa, yeye anakia tupa mtoto, ni kitu kia mbaya sana.
So fresh kabisa, wakina mama wanafanya kitendo kibaya sana, akinifurahishi mpaka wengine wamelia hapa sehemu ya tukio, na so fresh tu, so fresh. Wakati unabeba mimba na ubebesha mimba, unapeleka mimba kwa baba wa mtoto, sio unatoa mimba hivyo hivyo kiaina wala kidesign tu hivyo. Hata na mimi nimehuzunika kwa jambo kama na hilo.
Namona no ari yasona manga pele ari angene na ikecha bange ba achana, yani ba achana ba boss dos tele ari angene ele ari ifundisha maosa tuono dada shilenge abunjwa no sinafungu wala ilo atoba mai maya tanko pikwa chimo fimbo tu ya miechi ama mwana etali mwana wa miechi mwenji yenda nlabila.
Ambakashela aboneza vitu vyose, vitambo vyose, njwele, mabo mako, yani vyose namo amotenjo ni bwali machana.
Kuna mtoto ambao ametupwa, inaonekana ni akina dada ambaye ametoa mimba, anaenda tupa mtoto kwenye yalala katika avenia ya Mlanda. Mtoto huyo anaonekana ni wa umri wa miezi 6, kama wanamke ambao wanajua mambo ya ulezi wa mimba.
Na kule Nemba ni kwamba shirika la kiutu la Help Children limejumuika kwa pamoja na wazazi na watoto ili kusherehekea sikukuu ya mtoto wa Afrika ulimwenguni ambayo husherekewa kwa kila tariki 16 Juni ya kila mwaka. Sherehe hizo zimeendeshwa pia katika kijiji cha Nemba siku ya kwanza ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, shirika la raia pa Nemba limepongeza vya kutosha kwa shirika hilo kuandaa sikukuu hiyo ndani ya kisanga cha Ubwari. Kwake Eshimba Andolo, mkuu kiongozi wa shirika jipi la raia Panemba, ameonyesha kuwa kupitia sikukuu hiyo wazazi pamoja na watoto wamefahamishwa juu ya kupiganisha ndoa za mapema na mambo mengine kadhalika, kama alivyoeleza.
Antuka kulikuwa watu wengi makapita kutoka ngambo na ngambo, kutoka Misha, Makama, Kongolo, Bongela, Ikinga, Nemba 1, Nemba D, Nemba 3, Nemba 4. Na antuka tulifurahi na hii sherehe ya watoto yenye inapita Afrika yetu mzima, na hapa Nemba tulifanya kabisa na ilipita salama bila matatizo yoyote kabisa. Yaani tulifanya tangia kuzaliwa kwetu hatuyafanyaka sherehe sawasawa na hii. Antuka tunashukuru na tunashukuru shirika hii ilikuja kufanya hii sherehe hapa Nemba. Ilikuwa sikukuu ya kusherekea haki ya mtoto ile inayosherekewa kwa siku ya leo tarehe 16 yenyewe ilipitika Afrika, na ilikuwa mafunzo yake ilikuwa juu ya kuoesha mtoto bado ayaeneza miaka 18 na wale mtoto anaolewa. Yaani wazazi washu wanaoesha watoto bado hajaeneza miaka 18. Unaona? Cha pili, sisi wazazi tuko tunaoesha watoto na ule mtoto angaliki anapenda masomo au anasoma, asome kwanza. Unaona? Lakini kwa kufuatisha wazazi tuko tunafanya kwa kinguvu, utaolewa, utaolewa jua kupenda fedha. Unaona vile? Sasa hili ndio ilikuwa ile mafundisho na ndio tulifaidika sana. Kwa ile mafundisho yenye tulipata tulifaidika, tusio tunaoesha watoto mbele ya miaka. Tusio tunaoesha watoto mbele ya miaka, na cha pili tuopeleke watoto kwenye shule, tuopeleke watoto kwenye shule. Na tumeshukuru kwa hii tendo, ni tendo mzuri sana, ni tendo mzuri. Na hii matendo kwa kweli huku kwetu ilikuwa ikipita, ilikuwa inapita kabisa kuwaoesha watoto mbele ya wakati. Unaona, watoto wanawake aieneza miaka 18 ule mtoto tayari anaolewa. Yaani vile kasasana ubakaji. Unaona vile watoto wengi huku kwetu walikuwa kiolewa kwa ile miaka bado kuenea. Na tumeshukuru kwa sababu hii shirika inakuja kutufanyia mafunzo, na tumeshukuru sana, na kwa hii mafunzo tumeyapokea kwa usalama.
Kama ulivyojuzwa kuwa balozi wa amani Pastor Jeremy Maungo Kimbiti amekutana naye mbunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira Justin Bitakwira. Mazungumzo ya malida hao wawili yalilenga kutathmini kwa pamoja juu ya swala la kuzima hali ya mzozo kati ya baadhi ya wazalendo wa CNPSC dhidi ya Biloze Bishambuke. Mazungumzo yamefanyika pa Kinshasa siku ya kwanza ya wiki tunayo. Kwake mzaliwa wa Fizi, balozi wa amani Jeremy Maongo Kimbiti ametoa mwangaza juu ya mazungumzo hayo.
Bwana journalist, hiyo ni kweli. Tulikuwa leo na mheshimiwa mbunge Bitakwira kwa ajili ya kujadiliana namna gani ya kupata amani, na tulikubaliana ya kwamba siku za usoni, hii semene Ijumaa tu, tutaitisha kikao ya wanotable wa Fulero na wanotable wa Bembe ambayo wanapatikana hapa Kinshasa kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu, kwa maana mzozo entre Wabembe wa Fulero haiwezi kuwa pale. Na mwisho ni kusema ya kwamba kwanza waraia wote Wabembe na wa Fulero na Wanyindu wakuwe calme, wakuwe calme. Hii vita Inaelekea kwanza wale wenye wanashika silaha. Haiko vita ya Wabembe, Wanyindu, Wafulero ambao hawashiki silaha. Ya pili, haiko Wabembe, Wafuliro, Wanyindu wote wanashika silaha ndio wanapigana. Hapana, ni wa CNPSC ambao wanapigana na kundi moya, sawa habari tulipata, ambao ilijiunga na Red Tabara. Nadhani hiyo ndio mafasilio tulipata, na kwa yote unajua ya kwamba pale ambapo lion ziko zinapigana ni mayai inapata shida. Wakati watu wenye kushikia silaha wanapigana, raia pia inapata shida.
Upande mwingine, Pastor Jeremy Maongo Kimbiti amerejea mara tena kwa kuonesha madhara ya vita.
Tulisema hapo awali ya kwamba vita si vizuri, vita si vizuri kwa sababu mutaanza vita leo, lakini hamujui siku ambayo vitaisha. Mutaanza vita hamujui dégâts de part et d'autre, même na bainonsa vile itakuwa. C'est pourquoi kama kuko tatizo ni vizuri watu wanaikaa chini wanazungumza, surtout vita vya sisi kwa sisi haina maana, haina maana, na raia muendelee kuikala vile mulikuwaka. Tumekwisha oana, tumekala siku mingi bila tatizo yoyote, na leo inabidi tuendeleshe ile urafiki, undugu wetu pamoja, na mangine yote tuyafanye pamoja. Naamini ya kwamba Mungu atatusaidia, na pia wanotable wote wale ambao wanaweza kuwa na influence d'une autre façon, ni wakati wa kuita, wa kuzungumza, labda na ule, labda na ule mwingine, juu tutafuta amani.
Na kwa wale wapendelevu wa michezo na burudani, hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Uzil. Karibu Uzil.
Asante sana kabisa mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo katika habari za michezo ni kwamba michuano ya Euro katika bara la Ulaya ambayo inaendelea kutimua vumbi katika nchi ya Ujerumani yaendelea vyema. Mechi ambayo tayari imepigwa majira saa 9 kamili ni timu ya Romania ambao waliweza kuwatandika timu ya Ukraine mabao 3 bila majibu, na kwa sasa ambapo tunazungumza timu ya Ubelgiji wako uwanjani kupepetana vikali dhidi ya Slovenia, na majira saa 3 kamili za usiku Autriche watakabiliana vikali dhidi ya Ufaransa. Matokeo ya mechi hizi ni katika uchambuzi wetu wa habari za hapo asubuhi. Tuangazie habari za usajili ni kwamba klabu ya Manchester United, Arsenal, Manchester City pamoja na Bayern Munich ya nchini Ujerumani zote zimeonyesha nia ya kutaka kumnunua mshambuliaji wa Uholanzi na klabu ya Paris Saint-Germain hapo nchini Ufaransa, Xavi Simons mwenye umri wa miaka 21. Gazeti la L'Equipe limeweza kuandika ofa ya klabu ya Liverpool ya euro 50 sawa na pauni milioni 42 ya kumnunua mlinzi wa klabu ya Lille na Ufaransa Leny Yoro mwenye umri wa miaka 18 imetupiliwa mbali na klabu yake hiyo ya nchini Ufaransa. Na mwishowe ni kwamba jitihada za klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani za kumnasa mlinzi wa klabu ya Chelsea the Blues na England Levi Colwill zimegonga mwamba, huku timu hiyo ya Ujerumani ikizingatia ada yoyote ya uhamisho wa nyota huyo kuwa juu zaidi, kama ilivyoripoti gazeti la L'Equipe vile vile kutoka katika nchi ya Ufaransa. Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, ni hayo tu katika habari za michezo kwa siku ya leo.
Naam, asante msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari unaokujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tuangazie kwenye habari za kitaifa. Ni kwamba spika wa bunge wa taifa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Vital Kamerhe Lwa Kanyiginyi ametangaza kwamba mshahara wa bunge wa taifa kwa muhula huu utakuwa wa milioni 14 franka za Kongo, sawa na dola 5,000 pesa za Marekani. Mengi zaidi na mwenzangu Safari Lwendo Alimasidilwe ndani ya studio.
Wakati wa kufunga kikao cha bunge cha Mechi Jumamosi huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC, Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa, alitangaza kuwa mshahara wa bunge wa kitaifa unafikia faranga za Kongo milioni 14 sawa na takriban dola 5,000 za Marekani na marupurupu. Kauli hii inazua utata mkubwa, kwani inaonekana kwenda kombo kabisa ukilinganisha na ukweli na ukubwa wa bajeti. Kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2024 inayotekelezwa kwa sasa, bahasha ya jumla inayotolewa kwa malipo ya kila mwaka kwa wabunge wa taifa 500 wa kitaifa ni faranga za Kongo bilioni 140 sawa na takriban dola milioni 50,150,165 kwenye chenchi ya 2800 faranga za Kongo kwa dola moja. Hii ina maana kwamba mfuko wa serikali utatoa kila mwezi dola milioni 4,179,180 kwa ajili ya mishahara ya wabunge wa taifa ambayo inalingana na malipo ya mbunge binafsi dola 8,358. Zaidi ya hayo, ni muhimu kutambua kwamba matumizi ya mfuko wa serikali hutolewa kulingana na kiwango cha bajeti kilichowekwa kwa sasa kwa chenchi ya 2500 faranga za Kongo kwa dola moja. Kwa kutumia kiwango hiki, bunge lingelipa zaidi ya dola milioni 56 kwa mwaka kwa malipo ya bunge wa kitaifa, sawa na dola milioni 4,680,682 kwa mwezi. Hii ni sawa na malipo ya dola 9,361 kwa kila mbunge wa taifa. Kwa hiyo takwimu zilizotolewa na Vital Kamerhe, spika wa bunge, ni dola 5,000 ikiwa ni kiwango cha chini zaidi ukilinganisha kiasi halisi kilichotolewa na sheria ya fedha na kukokotolewa kulingana na kiwango cha bajeti. Hali hii ya kutofautiana inazua maswali kuhusu uwazi na usimamizi wa fedha za umma zinazotengwa na bunge. Hai za asisi za kiserikali daima zimekuwa zikilani kuwepo kwa njia ya mikopo inayoitwa mfuko maalum ya usindikizi unaotolewa kwa taasisi fulani ambazo bunge pia linanufaika nazo. Kwa mwaka huu hazina hii ni dola milioni 163.9 kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2024. Kulingana na wataalamu kadhaa, kiasi hiki kingetumika kufadhili mafao ya bonasi zilizo rasmi na hivyo kuongeza malipo ya bunge kwa njia isiyo ya uwazi. Katika barua iliyotumwa kwa Vital Kamerhe mwishoni mwa Mei, kituo cha utafiti cha fedha za umma na maendeleo ya mitaa kilimuhimiza spika mpya wa bunge la kitaifa kukuza uwazi juu ya safu ya mkopo na nyingine inayoitwa wafanyakazi wengine zilizotengwa kwa taasisi. Katika ripoti ya udhibiti wa raia iliyochapishwa Mei mwaka jana, ilifichua mfuko wa serikali ulitumia takriban dola milioni 330 kwa malipo ya bunge na maseneta wa kitaifa kati ya mwaka 2021 na 2023. Tofauti kubwa kati ya tamko ya Kamerhe na hali halisi ya kibajeti pamoja na kuwepo kwa fedha zisizozoeleka inachochea tuhuma za vitendo vya rushwa na usimamizi mbaya wa fedha za umma unaofanywa na bunge. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante mwenzangu Safari Lwendo Alimasi kwa ripoti yako hiyo yenye kupendeza. Wacha sasa tuangazie kwenye habari za mikoa tofauti ya hapa nchini, tukianzia kule kwenye mkoa wa Tanganyika, tarafani Moba. Administrator wa tarafa ya Manono ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa tribune na chumba cha kubadilishia vazi la wachezaji kwenye uwanja wa kandanda wa Malunguzi, kijiji kilioko kwenye umbali wa kilomita 20 na Moba Center, mashariki mwa tarafa hilo. Mwenzetu wa huko Moba Isidoro Kashulwe na ripoti kamili.
Administrator wa tarafa ya Manono ndani mwa mkoa wa Tanganyika, Kitanga Kabale Cyprien, ameweza siku ya Jumapili Juni 16 mwaka 2024 kuweka jiwe la kwanza, tendo kumaanisha mwanzo wa ujenzi wa tribune na chumba cha kubadilishia mavazi ya wachezaji kwenye uwanja wa kandanda wa Mlunguzi, kijiji alikozaliwa, kinachopatikana kwenye kilomita 20 na Moba Centre, mashariki mwa tarafa ya Moba. Mbele ya wapasha habari amesema hiyo ni majibu kwa ahadi aliyoahidi wakati wa kampeni ya uchaguzi wa bunge na urais wa Disemba 20 mwaka 2023, ambapo amekuwa kandideti kwenye ubunge wa taifa. Ingawa kushindwa kwake, Kitanga Kabale Cyprien, administrator wa Manono, amesema kwa tayari kujibu kwenye ahadi yote aliyoahidi wakati wa kampeni hiyo.
Ndio natoka kuweka jiwe la kwanza. Kama mnavyojua, nilikuwa candidat député national kwa circonscription yetu ya Moba. Bahati mbaya na bahati nzuri tukuweza kupita hapana. Na wakati tulipokuwa kwenye kampani tuliweza kulaka population ya Mulunguzi ya kusema kama tunaweza kujenga ko tribune na vestiaire, na ndio maana leo Inapatikana hapa. Sikupenda kuja kwa ukimya, nilikuja na équipe ya Nazi Siagwa na yuko anacheza na Bana Marché, na hii tunafanya hapa ni kusema kama andea 4 mois, miezi 4, tutamaliza projet yetu yote mbili ya kujenga vestiaire na kujenga tribune. Kurassurer population kama ile tuliolaka katika kampani, japokuwa tukupita, mais tunapasha, tuna wajibu wa kutimiza ile tuliyosema kwa population. Ilipopita kumutambala walilombaka vile vile malata kumakanisa na kumulonde. Ni wajibu wangu mimi kuweza kutimiza ile iliyosema kipindi cha kampani. Kwa hiyo watu kupita tukwa décourager, tulijibu kwa ombi ya population. Raia wenyewe watajionea wenyewe kwa sababu nilipromettre na kuja kutimiza.
Raia wa Mulunguzi wamesema kusalimu tendo hilo ambalo kwa mujibu wao ni la muhimu kwa maendeleo ya kijiji hicho kiliopo pwani mwa ziwa Tanganyika.
Shida ni muhimu sana. Baada ya kuweka jiwe hili tumekwisha kumwambia mipango mingine zaidi, hasa la kuelekea mambo ya utengenezaji wa barabara, upasuaji wa barabara. Hakika naye pia amesema kwamba ataifungua na ataitenda, sababu jambo la barabara linatesa sana wakazi wa Mulunguzi.
Baba Kitanga, tunakushukuru sana kwa kuweza kutuletea maendeleo nchini kwetu. Kwa hiyo tunakuomba uzidi na hekima yako na maendeleo yako. Asante baba.
Mdahalo wa kuwekwa jiwe la kwanza umepita mbele ya kiongozi wa michezo na burudani tarafani Moba, ambaye pia upande wake amepongeza tendo hilo linaloingia katika maendeleo ya michezo na burudani, amesema. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Tuangazie na kule Beni pa njia panda ambako hali ya usalama imeripotiwa kuwa tulivu jioni ya Ijumaa mosi ya tariki 15 Juni 2024 katika kijiji cha njia panda pa Beni baada ya purukushani kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC. Duru za mahali zataja kuwa ni watu 6 ndio wameuawa na wengine kujeruhiwa vikali. Katembo Kabungu Fiston ni mkuu kiongozi wa shirika la raia pa njia panda, ameonyesha hapa hali halisi jinsi ilivyokuwa kwenye maiki ya mwenzetu wa huko Beni, Maua Grace.
Kweli hali ya leo kuamkia asubuhi ilikuwa hali mbaya sana, na hali ambayo watu waliona na watu walikimbia kusikia mlio wa masasi, na ile ilisukuma watu kuenda ovyo ovyo. Na wakati shida imekuwa inaomba wanaume wanekala wanatatua shida, na shida hiyo imeweza kutatuliwa. Wazalendo wetu wameelewa, FARDC yetu imeelewa. Unakuta gisi relation civilo militaire imekuwa mzuri, na tukiiga tu ile hali ambayo tumefaa leo, adui hana place. Ndio maana tunaomba hiyo rahia iweze kutukuta leo, wasilale kule njala, warudie hapa njia panda. Na watu nimezunguluka njia panda yote, kameme situation iko mzuri sana.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na huko Lubumbashi kwenye mkoa wa Haut-Katanga. Makamu wa rais wa bunge la Haut-Katanga Lilian Komba ametaka sheria ifanye kazi yake dhidi ya baadhi ya watu waliopelekwa kwenye kituo cha mafunzo cha ufundi cha Kanyama Kasese ambacho baadhi yao wamehusika na vitendo halifu dhidi ya wananchi ikiwemo ubakaji kwa wanawake. Mwenzetu wa huko Lubumbashi Espoir wa Kilongo Ite na ripoti kamili.
Makamu wa rais wa ofisi ya bunge la mkoa wa Katanga Lilian Komba alikaribisha Jumanne Juni 10 uhamisho wa vijana wahalifu kutoka Lubumbashi hadi kituo cha mafunzo ya ufundi cha Kanyama Kasese katika jimbo la Haut-Lomami. Hata hivyo, Lilian Komba anakumbuka kwamba baadhi ya wahalifu hao ni wahusika wa uhalifu kadhaa unaofanywa dhidi ya wananchi, hasa ubakaji wa wasichana ambao ni wanachama wa magenge yao, lakini pia wanawake wengine wanaovuka njia nyakati za usiku. Anadai haki itendeke na wahalifu wanaohusishwa na kesi za ubakaji wafikishwe mbele ya haki hata kama tayari wamehamishwa katika kituo hiki cha mafunzo. Makamu wa rais wa baraza la jimbo la Haut-Katanga anaonyesha kuwa ofisi ya usalama na utawala wa amani iliyorekodiwa mwaka huu kesi 64 za ubakaji, 36 kati ya hizo zinahusu wasichana walio katika hali ngumu, wanachama wa magenge, lakini pia kesi 19 za magenge, ubakaji dhidi ya wanawake walioolewa. Pia anakemea kitendo cha baadhi ya wazazi kuja kuomba watoto wao wakorofi wasihamishwe Kanyama Kasese na kuachiwa. Hata hivyo, wazazi hawa wana jukumu fulani kwa uhalifu unaofanywa na watoto wao, hasa huko Lubumbashi, anaamini Lilian Komba. Ikiwa itabainika kuwa wazazi waliwatelekeza watoto wao kwa kujua, wazazi hawa lazima waadhibiwe kwa sababu ni kuwatelekeza watoto ambao ni adhabu, ilisema mamlaka hii ya mkoa. Kila siku vijana hawa washiriki wa genge huwasumbua wapita njia kwenye kona za barabara, wanavuta katani na mihadarati mingine mingi. Tabia zao ni kinyume na kijamii na zinazalilisha sana. Walipiga watu na pia wanaendesha kwa mapanga, alilalamika makamu wa rais wa bunge la jimbo la Haut-Katanga. Nikiripoti kutoka mjini Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itel kwa niaba ya Radio Kivu.
Na kupitia ripoti hiyo ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliyetutegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu, bila kumweka kando Antoine Malashi alikuwepo kwenye dawati la mitambo. Langu jina alikuwa Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.